Kajengwa madrasa kubwa, kwa sababu hapa tuna mpango wa madrasa, lakini bado tuna tatizo la eneo. Sasa unazungumziaje juu ya hawa watu, kwa sababu wewe ndio mkurugenzi wa Abu Jdawi na wewe ndio mkurugenzi wa usimamizi wa msikiti huu, unazungumziaje juu ya Waislamu katika kuliendea hili inshallah?
Naam, shukran sana, umenikumbusha jambo muhimu sana, na mimi nitamuomba kamera video wangu aelekeze kamera kwenye nyumba hizo. Tumempata jirani yetu hapo, yeye amekubali kuiuza nyumba yake aisarende kwa ajili ya msikiti, na sisi tukaona ni jambo zuri, kwa sababu hilo eneo linatosha kabisa kujenga thanawi. Tunaposema thanawi tunamaanisha high school, watu wasome dini pale, na pia itakuwa ni vizuri kuanzisha kile kituo kinachokwenda kwa anwani Almuslimuna Judadu, wale Waislamu wanaosilimu. Huku Mwanza Wasukuma wanasilimu sana, lakini maa alasafi shadidi, kinachonisikitisha wanasilimu hawafundishwi dini.
Allahu Akbar. Naam.
Sasa kituo hicho kitakuwa ni thanawi, lakini pia kutakuwa kuna kitengo ambacho kinaitwa Almuslimuna Judadu, wale wenye kusilimu, watu wapya wanaoingia katika Uislamu. Nimetembelea katika nchi ya Burundi, kila ukipita hatua kadhaa unakuta kituo na wamekuandikia kabisa Almuslimuna Judadu, yani ni kituo rasmi kwa ajili ya kuwafundisha wale wanaoingia katika Uislamu, jambo ambalo Tanzania haliko. Kwa hiyo tumezungumza na jirani yetu, amekubali kutuachia eneo hilo kama mlivyoliona, lakini ametaja gharama milioni 25. Sasa munaotutazama wapenda kheri, si lazima utupe pesa sisi, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba hiyo.
Naam.
E bana, naomba mnipeleke katika eneo hilo ili nikalipe mimi mwenyewe eneo hilo, ili ni kwa ajili ya dini.
Naam.
Unakaribishwa, kwa sababu sisi hatuna tamaa ya pesa. Na mimi inshallah nitatoa mchango wangu katika hizo milioni 25, nitatoa milioni 20. Nitatoa milioni 5 taban, nitatoa milioni 5 kwa kama sadaka yangu mimi. Kwa hiyo itakuwa bado milioni 20. Kwa hiyo kwa yote ambaye anatutazama hapa anaweza kufanya hivyo, itakuwa jambo zuri. Wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, waliotangulia katika kheri wametangulia tu, hao ndio wamewekwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini usitangulie katika kheri hiyo ya kununua ardhi, ardhi ambayo juu yake litakuja jengo? Sasa wewe ambaye umetangulia katika ardhi huwezi kufanana na yule atakayeleta boma. Atapata kheri anayeleta boma na msingi, lakini wewe utakuwa umetangulia, ndio unakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata eneo lile, kwanza itakuwa ni thanawi, mbali na kuwa ni thanawi, pale patakuwa pana kitengo almuslimuna judadi, Waislamu wapya wanaoingia katika Uislamu. Utakuwa umepata thawabu ngapi, Sheikh? Kwa hiyo tuna mpango huo, Sheikh wangu.
Na swali la mwisho umezungumzia hapo almuslimuna judadu. Kwa kweli nimesisimuka, kwa sababu unajua Tanzania ina wahadhiri wengi wa Qurani na Biblia, wanawasilimisha watu wengi sana, lakini leo akisilimishwa, kesho ukimkuta mtaani ameshatoka kwenye Uislamu, kwa sababu hata Mazinge mwenyewe pale ukienda kumuuliza vipi watu wakisilimu, kuna chuo chochote mnapeleka, atakwambia mimi sina uwezo, kazi yangu nimetekeleza, matajiri hawataki kujenga vyuo. Leo wewe Mungu amekusukuma tununue eneo kwa ajili ya kuwafundisha wale waliosilimu. Unadhani mtu atakayefanya kazi hii mbele ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani na hadithi za Mtume zimemzungumzaje? Kwa kumalizia,
Niseme tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kumjulisha kheri mtu ambaye alikuwa haijui kheri, yani ni sawasawa na mtu ambaye thawabu zake ni sawasawa na mtu ambaye katoa ngamia mwekundu. Na ngamia mwekundu ikani kama vile Mercedes Benz hii leo tunavyozungumza, kwa gharama yake namna ilivyokuwa. Sasa mtu kasilimu, na baada ya kuwa amesilimu umemjulisha kheri, kaujua Uislamu na akasimama katika njia. Kwa hiyo tuwaite katika kheri, tushirikiane pamoja, na kwa sababu hii dunia imebadilika, unaweza ukawa una wasiwasi kwamba pesa yangu itafanya kazi inayostahiki.
Ndio shida kubwa ya watu. Na
Si lazima utupe pesa, wasiliana na sisi, eneo liko wapi, twendeni, mguu mosi mguu pili, tutakuja moja kwa moja mpaka hapa, utalipia lile eneo, litakuwa ni letu sisi Waislamu wote, na wala sio la kwangu mimi, ni la Waislamu wote. Na hata wewe ambaye unataka kujenga huu msikiti, njoo, sio lazima utupe pesa, unaweza ukaleta simenti na unaruhusiwa hata kusimamia kuhakikisha kwamba ile simenti inafanya nini, inafanya kazi.
anaweza kata simenti. Naam, inafanya kazi,
Kwa inshallah niwashukuru sana waumini wa Abu Jdawi Islamic Dua Center kwa sadaka hii. Huu ni mwanzo mzuri, na tuwaombee kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awape badali juu ya kile walichokitoa.
wamefanya kazi sana.
Kinachofuatia sasa mtaona namna Tripu.
Na waombee dua shehe, wale wanawake wana shida kwa waume zao, wanaume hawaeleweki, wanaume kwa kama machawa hawaeleweki.
Tayib.
Kwa hiyo waombewe dua wapate utulivu kwenye ndoa zao, kwa sababu kazi walioifanya jana ni kubwa, na bado tutaendelea kufanya kazi na wao.
Naam. Ni kubwa sana. Insha Allah.
Allahumma
Halafu kubwa zaidi, baada ya kufunga hapa, mtaonyeshwa namna gari zilivyokuwa zikileta mawe, zikishusha mawe, tripu zote zimeletwa hapa, mtaona insha Allah.
naam. Kuna mtu mmoja anaitwa Rashid Salim, mkurugenzi wa Al-Fatahi, yuko Zanzibar.
Sawa. Ndio.
Natamani clip apeleke kwa sababu ni mtu wa kheri, ni mtu wangu, ni mtu wa kheri kweli kweli, na naamini ataweka nguvu zake, ima taasisi yake au yeye mwenyewe.
Insha Allah. Tayib.
Nadhani Sheikh Rashid unanisikia, na sisi tumeingia katika harakati yetu hii, tunaomba uchangie. Najua uwezo unao, kama sio wewe taasisi yako Sheikh Rashid inayo, kwa sababu mimi nakujua na wewe ni ndugu yangu. Hii sasa ukichangia sio hela yangu mimi nakula mimi, hii anakula Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na Mungu atazidi kukufungulia.
Allahumma a'ti munfika khalafan
Amin.
wala tu'ti mumsikan illa imana.
Amin.
Allahumma ja'alna fihi min almaqbulin wala taj'alna fihi min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min adh-dhalin.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila aliyetoa mfungulie milango ya kheri na umfungie milango ya shari.
Amin.
Tunakuomba umfungulie milango ya riziki na umfungie milango ya dhiki na umpe badala katika kile alichokitoa. E Mwenyezi Mungu, kama ni mwanamke na ana mume, tunakuomba mjaalie mume wake awe msikivu, awe mtiifu, atekeleze haki ambazo yafaa mke kutekelezewa. E Mwenyezi Mungu, jaalia uimara katika ndoa zao, waondolee maradhi yao kwa sadaka hii, wafungulie riziki zao kwa sadaka hii, waongozee mambo yao kwa sadaka hii. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamat salah, qad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.